Tajirika na kuku.
Fuga na zalisha kibiashara, ndoto zetu zinatimia.
Sio kila mtu atafanya kila kitu tulicho nacho, lakini at least kila kitu ambacho tunapata kama wazo tushare na watu ili kila mtu apate cha kufanya. Yaani hamna kitu mimi naumia leo duniani, watu kukaa sehemu wanajadili pesa afu wanaanza kuwaza. Sijui umenielewa? Ina maana hawa watu sio na shida kiwango gani? Anyway, hizo shida nizipelekee tufikiri, lakini ifike kiwango tuishi, tuache kudumu kwenye maisha. Watu walio hai wako aina mbili. Kuna wanaodumu, wanaodumu ni wanasindikiza wengine, na kuna wanaoishi. Sasa tuhame kwenye kudumu, tuingie kwenye kufanyaje? Kuishi. Kuishi manake ni una furaha, una enjoy maisha, unaweza kusaidia watu, muda wote una amani. Sasa kuna wengine mpaka saizi mzee nyumbani kwao hata hawaongei. Unajua kwa nini hawaongei? Watoto mpaka saizi hawajaenda shule. Unaona hiyo kitu? Sasa kuna amani hapo? Sasa aina gani ya hayo maisha? Poa, leo tunapitia hayo maisha, lakini lazima tutambue kwamba hayatakiwi ili tupate mengine. Sasa tunatambuaje kwamba hayatakiwi? Ndio tunajitoa kama leo tunakutana, tunaambia jamani, njooni tudiscuss. Sio kwamba vitu ni vigumu, lakini kuna akili ngumu. Turahisishe hizi akili, tuweke maji, tuvute kabisa hizi akili zitanu. Nzuri ni kwamba akili inayovutwa kwa taarifa hairudi sehemu yake, hairudi ilipotoka.
Ahazi yaelimisha.